Subiri, tukuje ya Mungu tatu.
Haya,
Haya, umesema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho.
nimekwambia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Swali, Mungu Baba si Mungu Mwana, sawa?
Wasikia hapa nikwambie,
Ngoja, Mungu Baba si Mungu Mwana.
ni Mungu Mwana bado, ndio huyo kabisa,
Mungu Baba ni Mungu Mwana. Haya, na Mungu Roho si Mungu Mwana.
ndio huyo bado, ndio huyo bado,
Na huyu Mwana, haya sasa nisikize, huyo aliyeuawa msalabani ni nani?
ni yeye bado.
Ni Mungu ame.
Kila Biblia iko na verse yake. Wacha tuseme hivi kwa kifupi, mwalimu wenu anajaribu kujisafisha mbele yenu aonekane anajua, lakini hajui. Hajui. Inua hiyo Biblia ya kwanza. Wewe msomaji, inua hiyo Biblia ya kwanza, hiyo ya 66, ya 66. Hiyo ya 66 namfundisha kwa sababu hajui, ni kelele anapiga hapa. Akishabikiwa hapa nao walimu. Hiyo Biblia ya 66, hiyo ndio mimi naamini. Iko na 31,102 verses. Nimemfundisha leo, hajui, ni kelele anapiga hapa. Na kutisha tisha tu haelewi Biblia. Situlie, nimetoa evidence, ulikuwa utoi, lakini ulikuwa unapiga kelele. Unajua hata Qur'an si moja, wewe unadanganya watu hapa. Yes, si moja, si moja, si mnyamaze, si mnyamaze, mdhibitishe. Wacha ushabi, acha kelele, tulia, nidhibitishe. Qur'an ya Washia, Qur'an ya Washia sio Qur'an ya Wasuni. Tulia, acha kelele, acha kelele. Ni msuni utapiga kelele hapa. Wewe ni msuni utapiga kelele, lakini ukweli ni kwamba Wasuni na Washia hawaelewani vitu mingi. Hiyo ndio ukweli. Halafu tulia, acha kelele.
Oya, oya, oya.
Sikia elimu, sikia kelele.
Tulieni, tulieni bana, tulieni.
Si nilikuwa nimenyamaza, mbona nyinyi mnapiga kelele hapa?
Musa, mwalimu wacheni.
Tulieni. Mbona mnapiga kelele? Hauwezi ukajifunza ukishout shout na shout nini? Tulia. Imani ya Anwar kama Msuni, imani ya Anwar kama Msuni na imani ya Mshia Iran hazifanani katu abadan, hazifanani. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu vile wanavyo approach Quran ni tofauti kabisa. Kwa hivyo wewe usipige debe hapo sema oh, sijui Biblia wa Catholic, sijui Biblia nani. Hujamaliza pia vita yako Wasuni na Washia na Waibadi pia wakofanya Quran zao. Hiyo ndio ukweli. Mbona ninyang'anya mic? Wacha niongee. Atakuja, hajasema atakuja, acha nimalize. Tulia. Mzee, lazima heshimu mvi bana. Lazima heshimu mvi mzee. Nakupatia, acha nimalizie. Si nilikuwa nimetulia. Nakuacha nimalizie tu, tulia, acha kelele. Haina shida. Mimi nasema hivi. Nitakuja hapo, nitampatia msomaji atasema. Nimesema nyinyi ambao mmejaa hapa Eastleigh, nyinyi ni masuni wengi wenu. 90% of the people are gathering here are Sunnis. And they know the truth. They do not share faith. They do not share so many ideology with the Shia Muslims. They do not share that the same. It is a known fact. It is open to all the world. Kwani mnataka kudanganya watu hapa? Ati mko kitu kimoja? Eh? Hizi hadithi mnasoma, Washia hawazisomi, hawaziamini. Sasa evidence gani? Silete mshia hapa tuone kama atatoa. Unataka mada ya Washia na Wasuni, unataka mada iwe hiyo. Mada iko hiyo, tulia brother, kubali ukweli. Kubali ukweli, acha kuifitna. Fitna wacha bana. Fitna wacha. Matendo ya Mitume 26:13 soma.
Matendo 20 na ngapi mwalimu wangu?
Matendo ya Mitume 26:13.
13 nasema.
Hapana, na nimerudi kwa mada yangu, nimerudi kwa mada yangu.
26:13
Acha fitna. Fitna acha.
inasema,
Fitna za Abu Sufyan acha.
inaendelea nasema mwalimu, ewe mfalme, ndipo wakati wa udhuhuri njia naliona nuru linatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, lakini mulikia mimi na wale walionifuata nami pande zote, tukaanguka nchi zote.
Naam. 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 Naam.
Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania nasema.
Unasikia? Tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Nikusaidie. Anayenena na mtume Saul ni Mwokozi na sio mwingine. Na Biblia inasema aliponena na Waisraeli alinena na wao kwa lugha ya Kiebrania.
Wao ni Waibrania. Acha fujo brother. Fujo ni ya nini? Nikupatie uongee? Nikupatie uongee? Mbona mna shida mtu akileta ukweli? Mbona mna shida? Nimesema pale mwanzo, wakulu kaulan sadida. Si tumesoma Qur'ani? Ama tu kusoma Qur'ani? Mbona mpendi ukweli? Mbona shida yenu ni ukweli? Nimesoma hapa, nimekuambia Waisraeli walipozungumziwa kutoka mbinguni, lugha iliyosikika ni Kiebrania na wala sio Kiarabu. Wewe unataka tu kulamba mic udanganya, sawa basi.
Usiondoke, simama hapa. Qur'ani 12:2, usikize swali nilikuuliza kama ulijibu. Unajua hapa ni Isli University.
Qur'ani 12:2 nasema,
Hapa ukiulizwa swali utajibu tu. Utajibu tu, uongee Kiarabu, uongee Kiebrania, uongee Kizungu, mwisho jibu utatoa tu. Labda useme sila, lakini jibu itatoka tu. Soma 12:2 Qur'an.
12:2 nasema, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu, kwa Kiarabu.
Sikiliza swali niliyouliza. Ehe. Ati nini? Mimi niliuliza wapi Biblia inasema Taurati ilikuja kwa lugha ya Kiebrania? Alitoa aya inasema hivyo?
Hapana,
Alitoa. Ulitoa Matendo ya Mitume 26:13, soma tusikie ni Taurati.
nasema hivi 26:13 nasema, ee mfalme, ndio wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua.
26:13 tusikie neno Taurati. Ewe mfalme. Ehe. Ehe. Kitabu gani unasoma?
Matendo 26:13 inasema ipitayo njia,
Ehe. Endelea sasa. Endelea.
lakini ipite thamani watu mwanzo.
Ehe.
Ewe mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani naliona nuru inayotoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulika mimi na wale walionifuata nami pande zote, tukaanguka
Ehe. Naam. Ehe. Endelea. Endelea. Tukaanguka chini sote.
nchi sote.
Ehe.
Nikasikia sauti ikisema nami
Nikasikia sauti mimi Paulo ikisema nami.
kwa lugha ya Kiebrania.
Sasa hii ni watu wanaongea. Paulo anaongea na sijui ni nani, wanaongea lugha gani? Kiebrania. Sijauliza Paulo, mimi nimeuliza kitabu kinaitwaje? Taurati. Wapi aya Taurati Mungu aliteremsha kupitia Kiebrania? Tusikie neno Taurati lugha ya Kiebrania. Kama iko toa verse tusikie, kama hakuna sema hakuna. I know you are very learned friend, umesoma my friend. Ikiwa hakuna verse sema tu hakuna, tunaenda mbele. Another one more minute, leta aya Taurati ilitumika Kiebrania.
Unajua mtu amesoma hahitaji ujanja na ujanja mingi. Nimesema pale mwanzo tulipoanza ya kwamba Ibrahimu baba wa Waibrania lugha yake ni Kihibrania. Sasa Mungu anaposema na Ibrahimu ashatuambia tayari Ibrahimu ni Mwibrania, ashatuambia. Unataka turudie mara ngapi? Sasa akisema na Ibrahimu atasema na yeye Kisomali, ashatuambia huyu ni Mwibrania. Anasema na yeye lugha ya Kihibrania, maana yeye ni Mwibrania.
Ibrahimu ndiye alipewa Taurati? Mimi sijauliza Ibrahimu, mimi nauliza hivi, sijauliza watoto, nauliza hivi, hata alikuwa na mtoto anaitwa Ismail, alikuwa Maka, alikuwa anaongea lugha gani? Kiarabu. The same Ibrahim alikuwa na Ismail na alikuwa na Ishaqa. Sina shida na Ibrahim na watoto wake, mimi naongea kuhusu Taurati. Taurati alipewa nani? Musa. Leta andiko, Musa aliongea Kiebrania.
Uongo ya kwanza, natoa. Uongo ya kwanza ni kusema Ishmael ni Mwarabu, ni uongo. Sasa lai. Ishmael ni Kiebrania hiyo tayari. Ishmael, Ishma kwa Kiebrania ni sikiliza. Mungu anasikiliza. Hiyo ni Hebrew, hiyo ni jina nataka kutuibia, kutunyang'anya. Ishmael ni kijana wa kwanza kwa Ibrahimu kupitia Hagar. Na jina hilo Ishmael amepewa na Ibrahimu baba yake. Ni jina ya Kiebrania, si ya Kiislamu. Nyinyi mnalazimisha.
Mnataka kumnyang'anya awe Muislamu. Yeye si Muislamu.
Kwanza anaitwa Ishma, haitwi Ishma, anaitwa Ismail. Isma ni Kiarabu manake sikia, ama sio hivyo? Isma ni Kiarabu, si Kiarabu? Ni Kiarabu, anaitwa Ismail. Umeelewa eh? Sasa ukisema Ishma, hiyo Ishma ni yako, anaitwa Ismail. Isma ni Kiarabu ama si Kiarabu? Sasa usituletee maana ya jina, usituletee maana ya jina, tupe aya. Taurati ni Kiebrania basi, ama Musa aliongea Kiebrania. Mbona tunajua Muhammad alikuwa Mwarabu, lakini Qur'ani tumethibitishiwa ni lugha gani? Kiarabu. Mungu alikuwa na uwezo asiseme Qur'ani ni Kiarabu. Kilichokuwa kinatorokwa ni watu kuja kufabricate kitabu cha Qur'ani, wailete into English waseme ndio original, wakati original lugha gani? Kiarabu. Sasa hii sio fake. Wapi Mungu anasema alileta kitabu kwa Musa kwa lugha ya Kiebrania? Dakika nyingine moja, leta
Nishasema na narudia tena. Hapana, si wewe unataka entertainment, si entertainment. Nishakuambia na nakurudilia tena. Baba ya Waibrania wote ni Abraham. Na Biblia ishasema pale, mtu yoyote amezaliwa na Abraham, Genesis 14:13, huyo ni Muibrania. Upende usipende, ubadilishe usibadilishe, huyo ni Muibrania. Musa yuko kwa mbegu ya Walawi, na Walawi ni wajukuu wa Ibrahimu, au ni Waibrania. Kwa hiyo kama Musa anaandika kitu, anaiandika kwa lugha ya Kiebrania, yeye ni Muibrania. Mbona unataka kulazimisha ya kwamba Uislamu ulikuwepo kabla Muhammad? Mbona unataka kulazimisha? Hiyo ndio unataka kulazimisha hapa, na haiwezekani. There was no Islam before Muhammad. There was no Islam before Muhammad. That is the truth. Hiyo ndio ukweli. Mnapenda kulazimisha vitu, na ndio mnaona pia Israeli mnalazimisha Israeli ni nchi yenu na si nchi yenu, mnalazimisha. Na kama Israeli ni nchi yenu mngekuwa mshashinda. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu mwenye dhulma hakai sana na dhulma.
aya. Waislamu, kuna aya alitoa? Si niliuliza Taurati ni lugha gani? Kuna ambapo alitoa? Sasa hii maneno yako hii yote ndio tunaita bid'a. Umeelewa eh? Hii ndio maneno matupu, hauna ushahidi. Au anasema wakati Wayahudi walisema na Wakristo walisema, qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Kisha Allah akasemaje? Tilka amanihum. Hata mimi nakwambia ni hivyo hivyo, tilka amanihum. Kisha Allah anamalizia anasemaje? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hii ni matamanio yako, ni maneno mazuri, umetoa wapi? Where is the verse to support your wordings? Where is it? Hakuna. So akasema Ibrahim yeye hakuwa Muislamu, hakuwa Mwarabu, hakuwa hivi. Tuulize your own Bible, Ibrahimu ni dini gani? Kitabu cha Mwanzo 16:3 commentary soma. Nimekuwekea alama.
Inasema
Hiyo African Bible, na wewe ni Mwafrika mweusi kama mimi. Commentary ya African Bible. Soma commentary. Wewe ume comment pia hapa.
hiyo,
Umecomment maneno yako lakini haiko kwenye Biblia. Mimi natoa commentary iko ndani ya Biblia. Soma sasa.
inasema
Commentary ya verse.
hiyo ndiyo sababu
Hivyo ndio sababu Uislamu ati nini?
Uislamu
Kitabu gani hiyo?
alafu usiangalie sana, angalia kitabu hapo.
Ni kitabu gani hiyo?
Biblia.
Ati nini?
Hii ni Biblia.
Ni Biblia. Na inasema Uislamu. Na wewe unafanya nini huko? Endelea sasa. Endelea sasa. Hiyo ni Biblia.
Sasa hiyo sio nini, Mwanzo 15 aya 16.
Endelea sasa. Sita, soma sasa.
Inasema hii ndiyo sababu Uislamu unamheshimu Abrahamu.
Hii ndio sababu Uislamu nani? Unaona sasa? Wapi wapi haya? Hiyo ni Biblia yako. Endelea sasa. Endelea sasa.
Inasema ni wazi kutokana na simulizi hili
Inasemaje? Ni wazi kutokamana na simulizi hii ya Biblia kwamba ndoa ya mke mmoja.
kwamba ndoa ya mke mmoja ilikuwa jambo bora hata kati ya Waibrania wa zamani.
Unaona sasa, kumbe hata Waebrania walikuwa ni Waislamu. Sasa nini mnafanya huko? Ibrahimu Waebrania, dini yake ni gani?
Uislamu.
Hayo unafanya nini katika Christianity? Na your own Bible, your own Bible. Sijatoa aya ya Qur'ani.
Qur'ani ishatueleza, Allah amesema wama kana Ibrahim yahudiyan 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 wala nasrania walakin kana hanifan muslima. Sasa unatingisha kichwa ndio itakuwa basi. Haya sasa Bwana Gerishon, tumeelewa sasa hiyo. Tunakukaribisha Eastleigh. Hapa ndio inaitwa Eastleigh University. Hata ukitoka US kusoma, hapa ndio Eastleigh University. Hapa ndio lazima tukupe tick. Hapa tunakupa certificate. Hapa usipopewa certificate hakuna mahali unaenda. Na certificate ni usilimu uandikiwe wewe ni Muislamu. Ama sio hivyo? Hiyo peke yake. Sasa mpe bishop niweke sawa. Unataka kuja hapa na wewe? Sasa huyu ameshindwa kufua dafu, mwalimu wako. Mwanafunzi pia atafua dafu. Haya, kuja hapa dakika 5 utueleze Yesu Mungu. Anasema anataka hapa na yeye kama Gerishon. Akiamka Kristo balaa. Anaona akisimama hapa ndo wahi itakuja. Haya, kuja hapa. Kuja hapa. Kisha amevaa kanzu. Kisha Waislamu, saa hii dawa yetu imefika. Alhamdulillah. Mabishop wote watavaa kanzu, wavae kofia baada ya kuenda msikitini. Dawa imefanya saa hii watawacha suti, watavaa nini? Watavaa nini? Kanzu. Dawa hiyo. Dawa hiyo watavaa kanzu, Wakristo wote watavaa kanzu. Bado tuko vyama, nikupe na hivyo. Bado haijafika.
Okay, basi mimi namshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenikabidhi niweze kurudi mahali hapa. Na kabla sijaongea kile ambacho nataka kuongea siku ya leo, ningetaka kwanza niombe nini. Baba, kwa jina la Yesu, nalibariki na kuliinua jina lako jioni ya leo, kwa sababu nimesimama katikati ya wanafunzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba Mungu nitumie niweze kuwasaidia, kwa sababu ameshapotea, ili waweze kujua ukweli. Nasema ni asante, umesikia maombi yangu na umeyajibu. Siku ya leo napoongea kuhusu siri ya utauwa, Mungu awe pamoja nani mahali hapa. Na asante kwa sababu umemleta Gerishon salama salimini, na asante kwa vile tunaendelea mahali hapa, kwa sababu watu wakituona wanaona amani yako juu yetu. Tunaweza pishana kwenye imani, lakini Mungu tumesimama ndani yako. Nasema ni asante kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Sasa jana nimesema hapa ya kwamba Yesu Kristo ambaye Gerishon amesema anaitwa Yahshua Hamasia na Kiebrania, alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Na tuliweza kuongea hapa sana jana, na nikasema ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kinafanya nijue ya kwamba alikuwa ni Mungu akiwa ndani ya mwili ni ya kwamba aliabudiwa, na hakuna mahali popote aliambia mtu asimwabudu. Na Korani inasema wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo kama Allah ni wa kuabudiwa na Yesu aliabudiwa na hakuna mahali alimkataza mtu yote asimwabudu, basi mimi naamini kabisa ndani ya moyo wangu, na hakuna mtu anaweza nibadua kwa hilo jambo. Itabidi mpaka tukule kiapo na yeye ndio tukubaliane kwa hilo jambo ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu akiwa ndani ya mwili. Siku ya leo nataka pia nisomee, hebu nisomee hapo kwenye kitabu cha leo. Sitaongea kuhusu Syria, sitaongea ile nini First Timothy chapter 3 verse 16. Nataka nisomee Warumi. Warumi hapo, nisomee hapo Warumi 9 mstari wake ni wa 5. Na mtu yeyote ukija mahali hapo ukisikia umegwarwa, usianze vita, tulia wewe. Tulia nyolewa bila maji, kwa sababu walimu wamefika. Na sasa zingine unakuwa na uongo mwingi, ujielewi. Sasa maandishi ndio haya, na huwezi kujitoa kwenye maandishi. Hebu soma hapo tusikie vile inavyosema.
Warumi ngapi?
Warumi 9:5.
9:5.
Aha.
Inasema ambao mababu ni wao,
Ambao mababu ni wao,
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
na katika hao alitoka. Unaiona ngoma ndio hiyo tena, na usikii ukiambiwa usikii ndio hiyo. Alitoka Kristo katika nini? Katika mwili. Tuendelee.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ndio aliye nini?
juu ya mambo yote.
Ndiye aliye juu ya mambo yote. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako juu. Nasikia nasema ya kwamba mtukufu wa daraja, mtukufu wa daraja ameshapita huko juu kabisa na Yesu Kristo. Malizia hapo. Malizia hapo.
Inasema hivi, ambaye mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote,
Aha. Ya. Aha. Ndiye aliye juu ya mambo yote,
mwenye kuhimidiwa milele.
mwenye kuhimidiwa milele.
Amin.
Amin.
Mwenye kuhubiriwa.